Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema lipo lililo baya, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo. Bado tunafanya mambo yote katika mazingira haya. Kwa hiyo tuko katika ulimwengu huu tukifanya yote yatupasayo kuishi, lakini wakati huo huo tuko katika roho tukisafiri kwenda mbinguni. Na kwa sababu hiyo kumekuwa na mashindano kati ya mwili na roho, na hii ndiyo vita kubwa kuliko zote. Vita kubwa ile ya wewe kushindana na shetani ni ndogo sana. Vita kubwa kuliko zote ni vita hii ya mwili na roho. Narudia tena, hayo majaribu na vitu vingine ni vyepesi sana ukishinda vita kati ya roho na mwili. Ukishinda vita kati ya roho na mwili, mwili wako ukakubali kutiishwa, ukakubali kuongozwa na roho, ukakubali kufata matakwa ya roho, maadui wengine wote ni wepesi kukukimbia na kuondoka zao. Lakini ukishashindwa vita vya mwili na roho, maana yake shetani amepata nafasi. Maana kifaa cha shetani kukufikia wewe ni mazingira. Anayatumia mazingira, mazingira yanagusa mwili. Yakishagusa mwili, mwili unashindana na roho mpaka unaichanganya. Unamkuta mtu anaamua kujinyonga, unamkuta mtu anaamua kumwacha Yesu, unamkuta mtu anaamua kuacha wokovu. Lakini vita si shetani ameanza. Namba 1 vita ni kati ya mwili na roho yako. Yakobo anasema vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Ni katika tamaa za miili yenu. Narudia tena, kati maadui yako wakubwa watatu: ulimwengu, shetani na mwili. Lakini wa kwanza ni mwili, anafata ulimwengu, shetani wa tatu kule. Japo watu wanamfanya shetani ni adui wa kwanza hapa, hapana. Nataka nikwambie, shetani haji moja kwa moja kwako, lazima kujaribu etempa, aweke mitego, mtego ule na mtego ule na mtego ule, na anakutega katika mahitaji ya kwanza ya mwili, na baadaye ndipo anaweza kakutega kwa mambo ya roho. Hata anapomjaribu Yesu alianza na mwili, geuza mkate uwe, geuza mawe yawe mkate. Aliposhindwa ndipo akaja mwili pia. Namba 2, kiburi, jitupe chini. Ndipo tatu, ukinisujudia, la kiroho la mwisho. Lakini alianza mwili kugeuza mkate, akaja ya pili kiburi, ni mwili ule ule. Ya tatu ya ibada, ya tatu. Na kanuni Paulo anaizungumza. Kanuni inasema hivi: tatizo kubwa linalokukabili katika vita vya mwili ni hili: unalotaka kutenda ulitende, unajikuta unatenda usilo vita. Ndio vita iliyo. Hakuna anayekusudia kutenda mabaya, hakuna ambaye anatenda mabaya. Hata yule mwovu kula anajificha, hata jambazi hataki aonekane kwa sababu anajua hilo jambo ni baya. Hakuna anayejitangaza mimi ni jambazi, sasa kaeni nitaenda kuja kuiba pale benki. Anajificha kwa sababu cha kwanza najua jambo ni baya. Najua hutaki hata kitu kimoja cha kiroho kidhoofike, hutaki ushindwe, lakini umejikuta unashindwa sana. Unajikuta, nakwambia, unapenda kumtolea Bwana, unapenda yani Mungu angekupa mahela hata tena mazuri, lakini unajikuta liko lililo baya. Sasa umeshindwa, sasa hata hela hauna, unajisikitikia.
Hii ni kitu gani? Ni vita kati ya roho na mwili. Nataka nikwambie leo, vita namba 1 ambayo unatakiwa kuishinda ni kati ya roho na mwili. Na sio Roho Mtakatifu hapa, ni wewe mwenyewe, roho yako na mwili wako. Maana usiseme hapa Roho Mtakatifu anapambana na mwili wangu. Roho yako mwenyewe na mwili wako mwenyewe, hivyo vitu vimeshindana. Na ukishinda hili, mnanisikia huko? Ukishinda hili, mengine yote utapita, unatembea, hata waweke tanuru la moto utawaambia chocheeni mara 20, hata waandae tundu la simba utasema hao simba hawatoshi, ongezeni wengine, kazimeni. Utakuwa na wasiwasi. Shida iko hapa. Sasa tutakuwa na mambo mawili makubwa hapa. Amina. Tutaangalia kwanza silaha za huu mwili. Mwili huu unatumia mambo gani? Unatumia mambo gani katika kushindana na roho? Halafu baadaye tutaangalia silaha za roho. Roho inatakiwa iwe na mambo gani ili kushinda? Sema amina. Kwa hiyo tutaangalia namba 1 nini? Mwili unatumia vitu gani? Sema amina. Unatumia vitu gani ukishindana na roho? Alafu na roho inatumia vitu gani ili kushindana na mwili? Limekaa vizuri, si ndio? Amen. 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 Kwa hiyo hebu andika namba 1. Niende kama mwalimu sasa hapa. Na wewe unayenitazama twende vizuri. Ujumbe wetu ni vita kati ya roho na mwili, andiko kuu wa Galatia 5:16 hadi 26, lakini linaungwa mkono na Warumi sura ya 7 mstari ule wa 15 hadi 25. Yako mambo ya msingi. Namba 1, tunatakiwa ujue ya kwamba iko vita kali kati ya mwili na roho. Iko vita kali kati ya mwili na roho. Wagalatia 5:17 inasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Kwa hiyo iko vita kali kati ya roho na mwili, na vyote viwili vimepingana. Na kwa sababu ya kupingana kwake kuna kufanya wewe usifanye unayotaka. Hili ni la kwanza, iko vita kali kati ya mwili na roho. Namba 2, mwamini anaweza kushinda tamaa za mwili pale tu anapoishi kwa kuongozwa na roho. Unawezaje kushinda? Utaweza kushinda tu utakapoamua kuongozwa na roho. Sasa hapa kuongozwa na roho sio roho yako, ni Roho Mtakatifu. Vita viko kati ya roho yako na mwili wako. Umenisikia? Lakini ukitaka ushinde, uongozwe na Roho Mtakatifu. Amen. Wagalatia 5:16 na 18. 16 nasema, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wa 18, lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. 16 na 10. Naomba uandike, nimesema naenda kielimu. Namba 3, kutembea katika roho au kuongozwa na roho maana yake nini? Nini maana ya kuongozwa na roho? Nini maana ya kuongozwa na roho? Yako mambo matatu hapa. Andika. Moja, ni kuwa na kiu ya kumfanania Kristo katika maisha yako. Ili uongozwe na roho, la kwanza uwe na kiu ya kumfanania Kristo katika maisha yako. Naomba uandike sana leo. Uwe na kiu. Hilo ndilo linalo kupelekea ukaongozwe na roho, ni hili la kwanza. Na la pili, andika, Kukataa kabisa kuishi chini ya vifungo vya sheria. Kukataa kabisa kuishi chini ya vifungo vya sheria. Yaani uikubali neema. Tunaposema vifungo vya sheria hapa ni torati. Unajua watu wako chini ya torati bila kujielewa. Kama wewe bado, listen to me, kama wewe bado unahitaji kuonywa, acha dhambi, acha kuzini, wewe usiache tamaa. Yaani ukisikia mahubiri ya namna hiyo, mahubiri ya namna hiyo yanawaelekea watu ambao wako chini ya sheria bado. Walio huru mbali na sheria, hayo mahubiri hayapo kwao. Lakini kanisa la leo limetoka kwenye neema, limetoka kuongozwa na Roho, liko chini ya sheria. Ni watu wanataka waelekezwe, waambiwe hata kuvaa, usivae nguo fupi, usipomwambia atapasua mpaka kwenye makalio. Yaani anataka sheria imwelekeze, uwahi ibadani, ufunge, ufanye hivi. Hiyo ndio torati. Kwa hiyo watu wengi wanataka kuishi chini ya sheria. Msipokuja kuomba na wafukuza. Na watu wote wakikataa neema, lazima mchungaji uchukue sheria. Sasa ni tatizo. Aliye huru ndani ya Yesu anaongozwa na Roho, anasukumwa na upendo, compelled by love. Naomba kataa kabisa kuwa chini ya vifungo vya sheria. Kataa, uishi katika neema, uongozwe na Roho, uhimizwe na mtu wa ndani, uhimizwe na Roho, uamshwe hata kuomba na Roho, sio mpaka uwekewe kengele tererere ndio unakurupuka. Ukiwa na Roho, saa ikifika uliojiwekea lazima utaamka. Kataa kabisa kuishi chini ya vifungo vya sheria. La tatu, la tatu, la tatu, la tatu, jizamishe. La tatu, jizamishe kabisa kwa Roho Mtakatifu na kumwacha yeye aongoze maisha yako, matakwa yako na mipango yako. Jizamishe kabisa kwa Roho Mtakatifu na kumwacha yeye aongoze maisha yako, matakwa yako na mipango yako. Muandike vizuri leo. Oh. Jizamishe kabisa. Get lost in the spirit. Uzame humo, ujiachilie, usalende, umwache achukue maongozi, utawala, maelekezo, sauti yake ikuongoze cha kufanya, na yeye ndio atakayekutia nguvu na kukufunika na kukuvika uwezo wa kutembea katika mazingira yaliyokubalika na yasiyokubalika. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Sasa twende jingine, matendo ya mwili au silaha ambao mwili unazitumia, silaha ambazo mwili unazitumia ukipingana na Roho.
Tuangalie silaha ambazo Mtume Paulo anaziita matendo ya mwili, Wagalatia 5:19 hadi 21. Hizi ndizo silaha za mwili, za mwili. 19. Naongea nini jamani? Silaha za nini ambazo mwili unafanya nini? Wote tuseme silaha za nini? Na mwili unazitumia kufanya nini? Mbona wengine hawasemi kule wastaarabu? Nasemaje? Nasema silaha za nani? Unazitumia kufanya nini? Yes. Paulo anaziita matendo ya mwili. Wagalatia 19, Wagalatia 5:19 hadi 21. Nataka nisome. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulavi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Tuseme amina. Sasa hizi silaha za shetani, matendo ya mwili haya yako makundi matano. Tunayagawa makundi matano. Uende na mimi vizuri. Makundi mangapi? Matano. Kundi la kwanza, dhambi zinazohusiana na zinaa. Dhambi zinazohusiana na zinaa, matendo yanayohusiana na zinaa. Yako matatu makubwa. Moja, uasherati. Pili, zinaa. Tatu, uchafu. Uasherati ni nini? Ni kukutana kimwili kinyume na neno la Mungu, ndio uasherati. Wengi tofauti ya uasherati na zinaa hawaielewi. Uasherati ni kukutana kimwili kinyume na neno la Mungu. Maana wanaoruhusiwa kukutana kimwili kwa halali ni waliofunga ndoa kisheria, wakaruhusiwa mume na mke, hao ndio wanaruhusiwa. Nje ya hapo ni uasherati. La pili, zinaa. Zinaa ni kutokuwa mwaminifu katika ndoa, anayetoka kwenye uaminifu. Paulo anawaambia Wakorintho, kwenu kuna zinaa isiyokuweko hata kwa mataifa. Yaani ni mwanandoa kutoka nje ya ndoa, hiyo ndiyo zinaa, uzinzi. Lakini yote mawili ni matendo ya ngono. Na ya tatu, uchafu. Neno uchafu Kiingereza immorality. Hili linajumuisha matendo yote ya kingono. Ninaomba Walawi sura ya 18 mstari wa 6 hadi wa 23. Walawi, nenda Walawi haraka, tuangalie uchafu, tuangalie uchafu. Na katika Warumi 1 kuanzia mstari wa 18 pia mambo ya Walawi. Naomba fungua mambo ya Walawi ili tuangalie matendo ya uchafu. Changamka, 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 nilikuahidi naenda kialimu leo. Inasema, wangapi wamefungua Biblia? Nyosha mkono nione. Nyosha mkono, wengine hawana Biblia. Nyosha mkono. Nyosha. Hebu nyosha Biblia yako nione. Kuna watu hawana Biblia huku ndani. Nyosha Biblia. Nyosha Biblia, nyosha Biblia.
Nyosha Biblia huku. Haya, fungua Walawi sasa. Wangapi wameshapata Walawi? Wangapi wameshapata Walawi? Wengine hawajapata jamani. Ukurasa 148. Ngoja niwatajie na ukurasa. Angalia na Flaviana naye hajapata. Macho. Upokee muujiza leo. Twende sasa. Naomba usikilize hii sura kuanzia mstari wa 6. Mtu yeyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenziwe aliye wa jamaa yake ya karibu, ili kumfunua utupu. Kufunua utupu yani kulala naye, kufanya tendo la ngono naye. Mimi ndimi Bwana. Leo hii watu wanaolewa na mama zao, wengine wanaoa, wengine wanaume wanaoa binti zao. Simesikia eh? Limekataliwa jamaa yako wa karibu. Mimi ndimi Bwana. Utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako, yani utupu ni uchi yako, usifunue, usitembee naye, maana ndiye mama yako. Usifunue utupu wake. Utupu wa mke wa baba yako usifunue, maana ni utupu wa baba yako. Utupu wa umbu lako, yani dada yako. Wanaotembea na dada zao ni wengi leo. Binti ya baba yako au binti ya mama yako, kwa maana kwamba alizaliwa nyumbani mwenu au kwamba alizaliwa kwingine. Yaani umezaliwa mama mmoja au umezaliwa mama tofauti au baba tofauti, bado ni dada yako, huruhusiwi kumwoa. Hizo mila za kuoa dada zenu na binamu zenu ni pepo. Kwingine, utupu wa hao usifunue. Utupu wa binti ya mwanao mume au wa binti ya binti yako, binti ya binti yako mjukuu, utupu wao hao usifunue, kwa kuwa ndio utupu wako mwenyewe. Utupu wa binti ya mkewe baba yako, mkewe baba yako. Kama baba yako mama yako alikufa au aliachana akaoa mwingine, utupu wa mkewe baba yako usifunue. Umenielewa? Binti yake usifunue, aliyezaliwa na baba yako, yeye ni umbu lako, usifunue utupu wake. Usifunue utupu wa umbu lake baba yako, yani shangazi, maana yeye ni jamaa aliye karibu. Usifunue utupu wa umbu la mama yako, yani dada wa mama yako, huyo ni mama mdogo, maana yeye ni jamaa ya mama yako ya karibu. Usifunue utupu wa ndugu ya baba yako, usimkaribie mkewe huyo, yeye ni shangazi lako. Usifunue utupu wa mkweo mwanamke, yeye ni mke wa mwanao, usifunue utupu wake huyo. Usifunue utupu wa mke wa nduguyo, maana ni utupu wa nduguyo. Usifunue utupu wa mwanamke na binti yake. Usimtwae binti ya mwanawe mume au binti ya binti yake ili kufunua utupu wake. Hao ni jamaa ya karibu, ni uovu mkuu. Wala usitwae mwanamke pamoja na nduguye awe mtesi wako na kufunua utupu wake, huyo wa pili atakapokuwa yuhai. Nawe unaona kama wewe wanaooa dada ya nani ya mke wake imekataliwa. Sawa jamani? Nawe usimkaribie mwanamke kufunua utupu wake wakati wa kutengwa kwa ajili ya unajisi wake. Usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye. Nawe usitoe kizazi chako chochote na kuapisha kwa Moleki, wala usilinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ushoga, wanaume kwa wanaume wanapotenda jambo hilo. Usilale na mwanamume kwa mfano wa kulala na mwanamke. Umenielewa eh? Ni machukizo. Wala usilale na mnyama yoyote. Sasa kuna ndoa za wanyama na binadamu. Biblia ilishazungumza miaka 1445 kabla Yesu hajazaliwa, ili kujitia unajisi kwake. Wala mwanamke asisimame mbele ya mnyama ili kulala naye, ni uchafuko. Haya yote ndiyo yanaitwa uchafu, immorality.
Miaka 1500 karibu Mungu ameyakemea haya. Ndiyo yanayoendelea sasa, usagaji, ufiraji na vitu vyote. Mungu amevikataa hivi vitu. Uovu huu ni mchafu, hautakiwi ndani ya kanisa, ndani ya wanadamu, hautakiwi kote. Amen. Wangapi tumelielewa andiko hilo? Uchafu. Kwa hiyo ushoga ni haramu. Warumi inakataa. Agano Jipya linakataa. Ushoga haramu, usagaji haramu, na vitu vyote haramu, ulawiti haramu. Ndivyo vinavyo ila dunia ya leo. Na matendo yote, pornography, kuangalia picha za ngono ni laana. Masturbation, kujichua ni laana. Hivi vyote viko kwenye uchafu. Kupiga punyeto ni uchafu. Na njia zozote ambazo mwanadamu atazitumia kutosheleza tamaa zake za mwili. Mahali pengine huku Ulaya wametengeneza mipira, ni mpira kama la mwanaume, mwanamke anaenda pale, linatiwa joto tu kwa umeme, linakuwa kama mtu joto lake, anaanza kufanya mapenzi na hilo, na wanawake vile vile. Huu wote ni uchafu ndio uliojaa duniani. Kanisa linaaswa kukimbia huu uchafu haraka. Semeni amina. Semeni amina. Ni pamoja na wanaume wengine wachafu ambao wanataka kuwatumia wanawake kinyume cha maumbile. Hiyo ni laana. Leo napasua yote tu. Wako wanaume kabisa na akili zao mingine inajiita imeokoka, michafu kabisa, mbwa kabisa. Hiyo ni tabia ya mbwa. Mama, ukiwa na mwanaume wa namna hiyo nione. Ni jambazi li mbwa tulifukuze humu ndani. Eti nilikosea tu, mjinga mkubwa, ulikosea saa ngapi? Pumbavu. Wewe mwanaume pumbavu. Mbona mnanyamaza? Si Biblia? Jamani, sio Biblia. Hayo matatizo hayapo. Na wewe mama ukinyamaza tu mambo hayo yanafanyika. Hamuingii mbinguni na hilo jambazi lako. Hamuingii mbinguni. Hautaingia mbinguni na huyo shetani wako. Naendelea kulivumilia li shetani. Ingii mbinguni na hilo shetani lako. Shakufa siku nyingi. Marufuku uchafu wa namna hiyo ndani ya nyumba ya Mungu, marufuku katikati ya wanadamu. Bwana anasema marufuku ni uchafuko, ni laana, ni uchuro, ni mbaya. Hii ni silaha ya kwanza ya mwili wako. Hivi vitu ni mwili wa mwanadamu. Hivi vitu viko ndani ya mwili wako. Shetani hajinavyo mkononi akakupandikizia, unavyo wewe ndani ya mwili wako. Unatakiwa wewe utiishe mwili, utiishe mwili kwa Roho Mtakatifu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Kanisa la leo watu wengi mbinguni hawaingii. Na muelewe, ukiona Roho Mtakatifu anaongea vitu vizito vya namna hii, kuna jambo ambalo Mungu analishughulikia.
Silaha ya pili, dhambi zinazohusiana na uchawi na kuabudu sanamu. Dhambi zinazohusiana na uchawi na kuabudu sanamu. Yako mawili, ibada ya sanamu. Na sanamu hapa ziko aina mbili. Ibada za sanamu ziko aina mbili. Aina ya kwanza, sanamu ya kuchonga, kama wanaochonga Bikira Maria, wanachonga mtakatifu fulani, wanamheshimu au chochote, au wanaoabudu ng'ombe au nini au miti au nyota au jua, au wote ni sanamu, yaani vitu. Lakini aina ya pili ni kitu chochote kinachokuwa cha kwanza katika maisha yako kuliko Mungu. Kwa hiyo cheo, wengine cheo kinageuka sanamu, anaabudu cheo, yuko tayari bibi haribu kwa Mungu kulinda cheo. Wengine fedha imekuwa ni sanamu, maana yeye kwa gharama yoyote pesa ataitafuta. Wengine kazi zao zimegeuka sanamu. Kwa hiyo sanamu ambazo ni vitu vilivyowekwa mbele ni mbaya sana na ni nyingi kuliko za kuchonga. Kanisa la leo limeshindwa ibada, limeshindwa maombi kwa sababu ya ibada ya sanamu. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vya kwanza katika maisha ya watu, vimechukua nafasi kubwa katika maisha ya watu kuliko ibada, kuliko Mungu wao, kuliko maombi, kuliko kusoma Biblia, kuliko kusoma neno la Mungu. Na kwambia fanya hivyo, hiyo kazi utakufa masikini. Wote wanaotanguliza kazi zao hawaendelei, na kama akiendelea basi uovu utamkamata. Na nyingine ambayo imeongezeka ni hizi ibada za chumvi, mafuta, vyote viko kwenye sanamu, vitu hizo zote ni ibada za sanamu. Mama yule sijui kama amekuja, mzee yeye yupo eh? Yupo. Yupo huyo binti yangu Hamisa. Asante mama, punga mkono mama. Mungu akubariki. Umesumbuka? Hakuna. Tumechoma mizimu hapa ya Kisukuma, Uswezi, nini, Rubehe na vitu vingi na Shirungu, yani vitu vingi. Ubarikiwe mama. Ameamua kabisa, ni Muislamu safi, lakini akasema naenda kwa Yesu. Kama mama, Ijumaa tumechoma vitu vyake vyote. Sijajua kama hata kama Sheikh Alfani upo. Upo. Ayayaya, inuka baba, punga mkono tu. Uko na nani? Na mama. Safi sana. Sheikh Alfani mnamuona, aliokoka wiki ile ya juzi. Unga mkono tena Sheikh Alfani. Yule pale. Na rafiki yako yupo Nasr. Yuko wapi Nasoro? Wako wapi? Wanaumwa? Eh? Anaumwa mama. Unatoa taarifa. Ehe, asante sana. Huyu ndio anawafuatilia. Asante. Jamani, si mlimuona Sheikh Alfani hapa? Yaani ni katika mambo ya ushehe yeye ni mkubwa kuliko Nasoro. Yuko pale, hajatania Sheikh Alfani, watu wazima wataniagi. Yuko pale. Sio shehe kwa jina la kutania, ni shehe kwa ofisi. Jamani, sijui yakoje majitu ya hapa mjini majumba sita. Hebu zunguka kote usikie kama na katekista wangu yupo. Katekista uko wapi? Jamani, Dennis yuko wapi? Wewe mwalimu wa kwaya, Dennis yuko wapi? Eh? Mbona ninyi wa ajabu hapo, mwenzenu hata mjui yuko wapi? Na hii familia ya Peter mupo, Grace.
Ehe. Haya, nyosha mkono. Yule mwinjilisti yule mkubwa wa Kilutheri yule ameamua kumfuata Yesu na mume wake. Makofi utafikiri ya kuazima. Bwana kata hiyo mikono akupe ya ngedere. Uone kama utapiga makofi. Mungu amekupa na vidole upige makofi utaringa. Ngedere angepewa mikono hiyo angemshukuru. Mambo makubwa haya. Kwa nini usipige na vigelegele? Mambo makubwa haya. Na kale kabinti kalikokuwa kanateswa na uchawi kako wapi? Nyosha mkono wewe. Binti uliyekuwa unateswa na uchawi na majini uko wapi? Nyosha mkono, sikuoni. Kiko wapi hiki kitoto? Kiko sijui form 3, kiko wapi? Juzi kilikuwepo. Semeni amina. Amen. Tumeelewa sanamu. Nimesema sanamu makundi mangapi? La kwanza, kuabudu vitu vya kuchonga au vya kutengeneza au sayari au nyota au sanamu za mlimani, ibada ya mababu, kutambika, matambiko, zote hizo ni ibada za sanamu. Wanakuita twende tukatambike, usiende, changia shughuli ya kutambika, marufuku, usichangie chochote, tunakutenga. Waambie nitengeni haraka, mlichelewa kunitenga kwenye hayo mambo. Semeni amina. Oh, unajua sijui 40 sijui ngapi. Kuna ng'ombe lazima tumchinjie babu yako aliyekufa, tunamwaga wanakatakata saa nyingine bila hata kuchuna. Ni ng'ombe la laana. Waambie kuleni wenyewe, mimi huo mzoga silagi kwa jina la Yesu. Toa msimamo kwenye mila na desturi zenu, yale tu yasiyopingana na Biblia safi, yanayopingana na Biblia kataa yote mchana, sio kwa kunong'ona. Mchana waambie nimeokoka, mipagani sitaki, upagani sitaki. Ndicho kilichowatesa Wagalatia, wakaingia kwenye ibada za kipagani, kwenye ibada za kipagani. Hivi viko ndani ya uwezo wako, viko ndani ya uwezo wako, viko ndani ya uwezo wako kuvikataa, kuvikataa. Kanisa la leo ni dhaifu sana kwenye kutoa msimamo kwa vitu vya ovyo, ni kuvikataa. Sisi tukiokoka tunakataa, tukizika tumemaliza, hatuna kazi nyingine tena kwenye kaburi. Sijui tupeleke nguo kaburini, sijui tukafanye nini, sijui tukanyunyize unga. Ujinga ujinga huo hatutaki sisi, tumemaliza, kwisha habari yake. Na sasa limeongezeka jingine la kumbukumbu la marehemu. Wakikaa wanafanya kumbukumbu la marehemu, wanavaa tena manguo, wanaanza kusema tunakukumbuka sana, umeacha pengo. Hayo wanafanya wapagani. Waliookoka tufanye ujinga huo, japo sasa hivi wanafanya watu mpaka wameokoka wanafanya kumbukumbu la marehemu. Unamkumbuka marehemu, unamkumbukaje? Hebu unamkumbukaje mpaka mnakula na chakula hicho? Ni chakula cha marehemu. Kama ni kumbukumbu la marehemu, vyote ni mnamfanyia marehemu, hata vyakula ni marehemu, na nguo zote mnazoshona ni kwa ajili ya marehemu. Ninyi mnaabudu marehemu, ninyi ni waabudu marehemu, mumekufa. Na hilo kanisa mmekufa tena, mnaita na mchungaji, na mchungaji anatoa na neno, lichungaji nalo limekufa, na hilo liaskofu. Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Mungu moyo umewaka, Roho amekuja, Baba nafurahi sasa, hayo moto wa Mungu moyoni ume. Biblia inatuambia mmoja tu wa kumkumbuka, mkumbuke Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kukamilisha. Na kwa nini Yesu tunamkumbuka? Kwa sababu hayuko kaburini, yu hai milele.
Hatuna siku ya kukumbuka Abrahamu, hatuna siku ya kukumbuka mitume, hatuna siku ya kukumbuka Paulo. Tunamkumbuka mmoja, Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Mambo ya kukumbuka babu yako ujinga ujinga, mambo ya kukumbuka bibi yako, mnachinja na mbuzi, mnaziua bure mbuzi za watu. Yaani vyote mnafanya hivyo ni vya marehemu. Waabudu marehemu, na wewe uliyefanya hivyo utubu leo. Niangalia vibaya vibaya, niko safi, wala sipepesi macho. Ah, bwana huyu amezidi. Sawa, kama nimezidi toka hapa, nenda kwa hao wasiozidi, usinisumbue hapa. Nilikupelekea barua uje hapa. Haleluya. Choko choko ya nini? Kwani mimi nilikupelekea barua uje hapa? Choko choko ya nini? Kumchokoza chokoza. Toka nenda. Nenda huko mkaabudu marehemu zenu. Kana wachungaji wenu, compromising pastors. They have compromised completely. That's very much destructive. Wewe nisikilize tu, na siku utaelewa. Halafu uelewe na nayeongea. Wewe si una miaka vyako 10 tu kwenye Upentekoste. Mimi na miaka 56 kwenye Upentekoste. Mwe mnapata akili nikiongea. Msio wajinga wajinga huku ndani. Na ujue Upentekoste tangu unaingia, hii TAG yako nimeikuta na miaka 19 tu. 39 mpaka 68. Ni miaka mingapi? 29 tu. Ina wachungaji wazidi 100. Leo ina 10,000 na unaniambia nini ujinga ujinga hapa ndani? Madhehebu 6 tu ya Kipentekoste nimeyakuta hapa. Anaongea mtu mzima hapa, acha kirimirimi chako. Mimi sio wa kusomea hivi vitu, mimi ni shahidi wa kuona. Yote nayafahamu. Assemblies of God naifahamu, Swedish Free Mission Pentecost naifahamu, ambako Kongo ni CEPAC. PAG naifahamu, Hernes naifahamu, Elim naifahamu, Pefa naifahamu, Church of God naifahamu. Those are the 6 ambao tunaita nini? Classical Pentecostals, waasisi. Na wewe na tudini twako utu twa juzi, tumezaliwa juzi, AGT, KLPT, nini, Kalivari, hivi mezaliwa juzi na viangalia hivi, hata waliovianzisha na waelewa wote. Unaniambia nini? Sio kwamba na vikashifu, lakini lazima vyote hivyo vijue msingi ni nini. Allah, lazima vijue msingi ni nini. Yote vizehebu vyote, sio kwamba na vibeza, mnisikie vizuri, lakini ni tatizo kama mtu atakuja na falsafa yake akaanzisha dhehebu akaliondoa kwenye Upentekoste kamili. Hiyo ni imani potofu tayari. Wengine wanaamini ya kwamba tunaokoka, lakini utakaso eti mpaka tena upate neema nyingine itwayo utakaso. Hakuna kitu kama hicho. Sanctification is a component of salvation. Wacheni maneno hapa nyinyi watoto watoto. Ngoja leo nitambe kama baba, mwache ujinga ujinga kwa jina la Yesu. Allah. Ministry, ministry, kaa chini na kiministry chako. Kwanza kaa na wazee, uijue misingi. Sina shida ya jina, jiite jina lolote. Sina tatizo na jina, nina tatizo na misingi. Ukiweka misingi smart, misingi sahihi, sina shida na jina. Hatujiite mti mkavu, hatujiite jiwe jeusi. I have no problem with the name. Lakini foundational teachings, tenet of faith, misingi ni ipi? Sisi fellowship, sisi huduma eti ya kusaidia wanani wanani, sisi niko na huduma, sisi ni anti-denominational. Anti-denominational, unaelewa wewe? Eti tufungamana upande wowote. Sasa wewe ni pepo mchafu. You must have a standard. Dhehebu alisilo na standard lenyewe kokote tu wandawazimu linasali nao, hawa wanafukiza uvumba linasali nao. Hilo silo dhehebu. That's an ecumenical organization. And ecumenism is a false doctrine. Ecumenism is a false doctrine. That's ecumenism. Ye mwikumena anasali na yoyote. Hakuna kitu kama hicho.
Ni lazima kwanza uniambie unaabudu, unaamini nini kabla hujasali na mimi, nijue misingi yako ya imani, nijue unaamini nini, na uniambie wa kwanza, wa pili, wa tatu, halafu niangalie na Biblia ili twende pamoja. Cha kwanza, kabla hatujasali pamoja, lazima tuamini kinachoeleweka. Kabla hatujaimba pamoja, lazima tuelewane unaamini nini. Kabla hatujahubiri pamoja, lazima tuelewane unaamini nini. Cha kwanza ni misingi ya imani, cha kwanza ni doctrine, halafu ndio tunafanya kazi pamoja. Waikumene wanasema doctrine divides, work unites. Eti fundisho linatugawanya, ila kufanya kazi pamoja ndio kuna kuunganisha. Ndio kampeni ya dunia sasa, undugu, fraternity for fraternity. Sasa ni undugu, dunia nzima sasa inataka undugu. Undugu, tuweke kando tofauti zetu. Hatuwekagi kando tofauti. Kama ni za kisiasa wekeni kando, lakini kama ni misingi ya neno la Mungu, siwezi kuweka kando msingi wangu mimi, siwezi kuweka kando ninachoamini, siwezi kuweka kando ya kwamba Yesu ni Mungu, siwezi kuweka kando ya kwamba nitanyakuliwa, siwezi kuweka kando kunena kwa lugha, siwezi kuweka kando kubatizwa kwa maji mengi, siwezi kuweka kando kuamini ya kwamba kuna watumishi, wachungaji, mashemasi, maaskofu, siwezi kuweka kando ya kwamba kuna hukumu ya milele, siwezi kuweka kando ya kwamba kuna ziwa la moto. Niweke kando niende wapi? Wacha ujinga, weka kando mambo yako ya ovyo, weka kando wewe, tubu wewe ugeuke. Tunajua usiangalie hiyo mradi roho. Hakuna roho mradi. Roho is a trinity. Ni Mungu katika utatu. Hakuna mradi roho. Hakuna mradi roho we mtoto. Ni mradi tumeokoka. Hakuna kuokoka mradi. Is complete sanctification and the complete salvation. Hakuna partial salvation. Hakuna mradi kuokoka. Sijui naongea na mijitu hapa inayoelewa au watu wote wameenda likizo akilini. Mnanielewa hapa? Oh, vimadhehebu sasa viko zaidi ya 400 duniani, ni maelfu. Sina tatizo ya majina ya madhehebu bwana, maana mengine yalikuweko ya kiroho yakafa. Hata haya ya sasa nawaambia, msipoangalia Assemblies inakwenda kufa, TAG itajifia nayo kwanza ishakuwa mahali pabaya, yani bila matengenezo. Mkubali msikubali, wana TAG na Wapentekoste wote, yani mkubali msikubali. Unajua kuna vitu vya kubisha. Sasa swala la kufa kwa kanisa hata wa nje wanaona. Huwezi kuficha moto. Moto unaunguza, unatoa moshi. Huwezi kuficha makaa ya moto. Ndivyo ilivyo kanisa. Kanisa, uzinzi ukiingia wataona, wachawi ndani ya kanisa watawaona, vitu vyote vibovu wataviona, hali mbaya watu wanaiona. Hata mimi niseme niko salama, Bwana wewe, hiyo ni siasa. Tuache siasa, tuwe wa kweli ya kwamba hapa tumekufa, tunahitaji matengenezo. Hapa tumekufa, tunahitaji matengenezo. Sema amina. Swala la uhai wa kanisa sio kitu cha kuamini. It's not something to believe. It's the life of the people. Ni kitu kinachoonekana katika maisha ya watu, sio kitu cha kuamini. It's not just a doctrine. It's a life of the people. Utaficha kitu ambacho watu wanakiona wote, hata walevi. Ndio ukisema kanisa limekufa umekosea. Kaa kimya. Wewe una miaka 30 kwenye hili kanisa au 40. Maana yako umeanza miaka 80 wakati tayari kanisa limeshapata pancha. Uelewi wewe tulikotoka. Kaa kimya. Una miaka 30, kwani unajua kitu sasa? Unyamaze tukuambie. Haleluya. Ninapotaka kunyamaza, humu ndani kunakuwa kama kuna moto kwenye mifupa unachoma mke wangu. Hey, napiga kelele liwalo na liwe. Nashindwa. Na nashindwa kwa nini? Kwa sababu nasikitika, kanisa linakufaje na mimi nipo.
Kwa hiyo lazima mimi nafasi yangu mimi ninawe nipige kelele ili nisidaiwe damu. Napiga kelele, uwe jamani, mafisi wameingia kanisani, maumbwa mwitu wameingia, na walevi sasa wamo, wachawi wamo, na wengine wanapata mimba huku ndani ya makanisa leo. Na hayo ni ya kweli, ni ya uongo, ya kweli. Haya, uwe tufile jela. Hivi anayetakiwa kushughulikiwa na kuandamwa ni anayepiga yowe au fisi aliye ndani ya mbuzi. Sasa anapiga yowe, sasa uwe kuna fisi ndani, unaanza kuchukua udongo na mawe unapiga anayepiga kelele. Sasa una akili timamu? Shughulikia fisi anayekula mbuzi. Halafu nampiga kelele, sio mwenda wazimu. Ni shahidi wa kuona wa kanisa Upentekoste hapa Tanzania. Ni mimi shahidi wa kuona. Miaka 56 nimo humu ndani, ni shahidi wa kuona, na wazee wangu wamelala wakaniachia usia. Wote nimewaona waasisi wa haya makanisa, wazee wa siku nyingi nimewaona, nikakaa nao na nikaiabudu ile nguvu ile. Uwe! Haya masomo nayofundisha leo sikuwa nayafundisha huko nyuma. Usingekuta makanisa yetu tunaonya uzinzi, usingekuta makanisa yetu tunasema watu waende ibada. Hata neno uamsho sisi halikuwa somo la TAG wala somo la Pentekoste yoyote, kwa sababu makanisa yalikuwa kwenye viwango. Hatukuwa somo hili la uamsho lilikuwa kwenye makanisa yaliyokufa, ndio yanayotafuta uamsho, ndio yanayotafuta nguvu za Mungu. Sisi tulikuwa kwenye viwango, tumefika mahali tunatafuta uamsho, maana yake tufile. Kule kutangaza uamsho maana yake kufa.
Ila mniambie kama mmetangaza tu, kama ni jina tu mmeamua kwamba sasa programu yetu tuite uamsho, basi sawa, hapo tunagawanyika. Mimi sasa itabidi nianze kuhubiri uamsho kama mimi. Lakini kama ni uamsho kwa maana ya Biblia kulirudisha kanisa kwenye msingi, basi lazima tukubali kufa, alafu ndio tuondoke. Kwa nini nimeongea hapa? Kwa ajili ya uchafu umo mwingi ndani ya kanisa. Uchafu, hizi dhambi hizi ninazozisema ziko ndani ya kanisa hizi. Wachungaji wanaoanguka kwenye uzinzi ni wengi leo. Viongozi wa makanisa wanaanguka kwenye zinaa ni wengi, sio mmoja. Leo mpaka baadhi ya wamama wachungaji wanaanguka, wanatoka kwenye ndoa, sio mmoja, wawili. Hali ni mbaya. Au wanataka tuanze tutajana na majina. Na majina hatuhitaji kutaja kwa sababu viongozi wa makanisa wanajua. Wote viongozi, waangalizi, wachungaji, maaskofu wanajua hivi vitu, wanaviamua wenyewe, wanavijua vyote. Uchafu huu lazima uondoke ndani ya kanisa. Zinaa isipoondoka ndani ya kanisa, kanisa halitainuka. Uchafu usioingia ndani ya kanisa, kanisa halitainuka. Na kama hatutataka, kama hatutakubali kuondoa hii, nawaambia miaka 5 ni mingi. Tena sio miaka 5 hata tu, tena unajua hata sasa hivi naogopa, yani bado tu ngoja nitafute grounds nzuri. Maana kuna vitu vingine mpaka upate grounds za kueleweka. Lakini nachelea kama hatutasimama. Wenzetu Ulaya kuna wachungaji jumbe wanazotumiana vijana wa kike na wa kiume ni chafu kupindukia.
Ingia kwenye profile zao utaona maajabu. Ingia kwenye Instagram zao, ingia kwenye Facebook zao, utaona vitu vya ajabu sana. Hutaamini hao watu wameokoka. Hutaamini wengine wako migongo nje, wako kwenye sherehe, wengine wamevaa kama macowboy na mkofia utafikiri beseni la kubebea mahindi. Ulevi, ibada ya sanamu, uchawi. Kumbukumbu la Torati 18:9 hadi 14. Kumbukumbu la Torati, tuangalie uchawi. Tuangalie uchawi. Nimesema leo ni fundisho, tuangalie uchawi. Bobo. 9 mpaka 14. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Mfungue Biblia. Yani mimi mnachoniuzi amfunguagi Biblia mimi. Na wewe unayenitazama hapo ulipo, unafungua Biblia. Usionekane kwako mtu ampitishaye mwanae au binti yake kati ya moto. Kupitisha kati ya moto, kutoa dhabihu. Walikuwa sanamu linajengwa chini pale, kulikuwa na nini? Na tanuri. Anachukua binti anatupa kwenye moto chini ya sanamu, sadaka, eti hilo li sanamu linakula. Wala asionekane mtu atazamaye bao, kupiga bao, kupiga ramli imekatazwa. Wala mtu atazamaye nyakati mbaya, nyakati usihiri, nyota yako imeibiwa, angalia kiganja chako. Wala mwenye kubashiri, mwenye kubashiri na kutabiria leo. Wabashiri wengi leo sio wala manabii, ni wabashiri. Wala msihiri, wala mtu arogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako, maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo. Wasikiliza bao, wasikiliza wabashiri, wasikiliza wasihiri. Njoo tukusafishie nyota, nyota yako imeibiwa. Huo ni ubashiri, huo ni uaguzi, huo ni upagani. Vimekataliwa hivyo vitu. La tatu, dhambi zinazohusiana na ulevi. Dhambi zinazohusiana na ulevi. Kuna ulevi, ulafi na vileo. Ulevi ni kunywa kileo, ndiyo kulewa, sio tendo lile la kupepesuka. Swala la kunywa kidogo usilewe halipo hilo. Habakuki sura ya pili, Habakuki sura ya pili mstari wa 15. Habakuki sura ya pili mstari wa 15. Biblia inasema, ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, we utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kuutazama uchi wao. Inasema ole wake unayempa jirani yako kileo. Tena inasema katika Mithali, mpe mlevi, mpe mpumbavu kileo. Yaani kileo ni kwa wapumbavu, anywa leo asahau tabu zake.
Na wengi akizidiwa na mambo anasema ngoja nikale nipoteze maisha. Mpumbavu anakwenda kupoteza maisha, kupoteza mawazo. Luka 21:34. Unaandika haya maandiko juu ya vileo. Mpaka leo makanisani watu wanajadili pombe ni dhambi. Wapi imeandikwa pombe? Sasa kama hata mjui kwa nini pombe ni dhambi, sasa ninyi mmeokoka, we ni Mkristo, si marehemu siku nyingi. Hiyo nayo inahitaji tubishane eti kulewa ni pombe. Mbona Ulaya wanakunywa? Kwani Ulaya ndio Biblia yetu? Mbona Marekani ilienda wanakunywa tu na wanastarehe? Una akili? Kwani Marekani ndio Biblia yetu sisi? Kaka, sisi bado tunaongozwa neno la Mungu. Liko wapi neno la Mungu? Hili hapa. Biblia ndio neno la Mungu. Iliandikwa na wanadamu, wewe hujajua. Biblia hii haijaandikwa na wanadamu, kwa maana ya wao wenyewe ndio wameweka mawazo yao humu. Walivuviwa kwanza, inspiration. Musa alikuweko wakati Mungu anaumba, kwa kuwa humjui roho. 34 Luka 21. Basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakaowajia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Jihadharini ulevi, ulafi, ulevi. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3. Petro wa kwanza. Uwe unanifuata mimi, nasikitika masikini mimi, nina watu wa ajabu duniani. Yaani unaandika haraka, unafuata ninakofunua. Masikini mimi. Kanisa ya leo ninaweza nikakuua kabla ya wakati. Maana unageuza, hawageuziki. Hata hapo kusoma Biblia. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3. Tuanzie mstari wa 2. Tangu sasa, ngoja nianze wa kwanza. Basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliteswa katika mwili, ameachana na dhambi. Kwa hiyo ni kuachana. Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo. Ametaja mambo mawili hapa, ametaja ulevi na vileo. Ulevi na vileo. Kwa hiyo swala si kunywa kulewa tu, lakini ni kuepuka vileo. Angalia vizuri huo mstari. Maana wakati wa maisha yenu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali. Mambo hayo, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio una kiasi, wakiwatukana. Watu wa dunia wanaona ajabu sana hatunywi hata tone la pombe. Wanaona ajabu sana hatunywi hata hizi bia ziliitwa Pentecostal beers. Haya mavinywaji ambayo ukiyanywa baada ya nusu saa yanatibuka na yanakuwa pombe tumboni. Yaani hata bia tu kidogo amunywe, wanaona ajabu. Sherehe gani sasa kama haina hata kabia? Wanaona ajabu. Tena watatukana, atasema nyie warokole wa ovyo kabisa. Safi, Bwana amesema hapa kwa kinywa cha Mtume Petro, hatushangai kuona wanatushangaa. Tena wanaposhangaa, hapo ndipo ushahidi wa kupotea kwako na kupotea kwao, na sisi kwetu ushahidi wa kuwa na Mungu wetu. Acha kiustaarabu ulicho nacho wewe.
Unajua sasa, unajua ndugu wengine tunatumia hekima. Kwa hiyo basi mimi nitakwenda pamoja na kwamba basi hakuna shida hapa, watakuwa nakunywa pombe wao, mimi nakunywa hapa soda. Yaani wewe akili yako imeshaliwa na dumuzi. Sherehe za vileo, amesema sisi sio ulevi tu na karamu za vileo. Hujasoma pale kwenye au hamjasoma karamu za nini? Karamu ni nini? Sherehe za vileo, na zenyewe hamuna. Au hujasoma wewe eh? Nani amesoma? Nani amesoma hilo andiko? Yaani watu wananishangaa wakati nimesema Petro wa kwanza 4:3. Soma hapo. Haya, 1 2 3, tusome wote kwa sauti. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Twende. Bado wengine yani wasitaarabu mabosi. Twende 1 2 3, hata kama ni bosi soma tu bosi. Twende 1, twende. Ehe. Kwa hiyo ulevi, lakini hiyo moja, lakini pili karamu za ulafi na nini na vileo. Kwa hiyo hata karamu ni sherehe za vileo, navyo marufuku. Wangapi leo Wakristo wanahudhuria karamu za vileo? Soma tena Carlos, kama uliwahi kuhudhuria ukatubu. Sasa nasumbuka kulifundisha hili kanisa la leo, maana sisi haya mambo tulikuwa hata tufundishi. Kila anayeokoka anajua hivi havifai, kila anayeokoka anajua hivi havifai. Lakini leo kizazi cha ajabu, wewe hujasoma, iko clear. Ulipigia na mistari au umepigia sasa hivi? Very good. Ulevi umetajwa na nini na vileo. Petro alichanganyikiwa kuandika yote mawili. Tena karamu za vileo, mko hapa wahudhuria karamu za vileo. Unajua shangazi nitamvunja moyo. Yaani wewe akili ipo hata ya kuazima. Kuna kuvunja moyo na kutia moyo kwenye dhambi. Utamshuhudiaje? Yaani ni msimamo hivi wa Yesu. Mambo ya wokovu yanakushinda, bwaga manyanga. Kwani Yesu ana hasara? We bwaga manyanga. Jamani, miaka 56 tangu niokoke, nimeona watu wakiinuka wakaporomoka na ujanja wao, wameniacha nimo napiga makasia na kwambia naendelea. Jamani, wamedondoka wengi, wengine wahubiri wakubwa wameshindwa. Mimi niko na Yesu wangu. Kwa hiyo wewe ukichanganya maneno toka tu utaniacha mimi, Yesu atanikuta hivi hivi. Alafu sitegemei kuwepo kwa mtu wokovu wangu. Najijua mwenyewe nimesimama hivi, uwepo usiwepo safi. Na ndio maana tumeacha kazi na mke wangu, tumekwenda kuanza kanisa Mafinga. Yaani mama alikuwa anatoka mjini anakwenda kusalisha Mafinga, yaani washirika watatu. Hatuna wasiwasi mpaka kanisa likakuwa, mpaka sasa ni jimbo. Hatuna wasiwasi sisi kuanza na mshirika mmoja. Maana aya tumeanza tarehe 6 tarehe ngapi ile? Tarehe ngapi mke wangu? 96 ilikuwa tarehe ngapi? Tarehe 2 mwezi wa 6. Tumetoka Iringa tarehe 14 mwezi Mei. Tukafikia kwa rafiki yangu marehemu Mzee Kirango, akanitunza pale kwa wiki 2. Tena akanipa kukaa kwa mshirika wake, si ndio? Tulikaa kwa marehemu Mzava, mwongofu wako ulimshuhudia chuoni, mlimshuhudia zamani. Akawa amelala mama yule, kulikuwa chuma kwa mzee Mzava, tumekaa. Mungu akubariki mzee Mzava popote uliko. Haleluya. Tarehe 2 mwezi wa 6 mzee Mkama, mtu mwema amenitendea mambo mema mengi, sitamsahau mzee Titus Mkama. Haleluya. Amina. Alishiriki sana Kuja kwangu Dar es Salaam. Nilipingwa kwa miezi 9 nisije Dar es Salaam. Miezi 9. Watu hawataki nije. Wacheni maneno jamani. Watu hawataki nije. Miezi 9. Ninyi mnaelewa mimi nilipigwa miezi 9. Nisije huko. Mengine siyasema kitu. Miezi 9 mwanangu. Jamaa wamegoma. Tuendelea kumuomba Bwana tukiangia siku 60 na mke wangu kumuuliza Bwana. Bwana akapiga tiki. Katokea. Asante sana, Mungu akubariki mzee Mkama. Haleluya. Tarehe 2 akaja kuzindua kanisa. Tulikuwa watu hata 10 hatufiki. Kwenye kanisa kama marehemu Mzee Lukindo pale. Tunakaa chini. Tukaanza baadaye 97, 98. 98. Akaja kina Gordon Mwaikera na wenzake. Sijui wenzake wako wapi. Asante baba kwa kusimama imara mpaka leo. Baadaye akaja nani? Aldegunda. Kiko wapi hicho? Hayupo leo. Aldegunda. Uko wapi? Haleluya. 96 akaokoka nani? Edina. Hivi yupo? Uko wapi? Yule pale. Wakaja kaja. Kwani tulikuwa na wasiwasi Edina. Kipindi kile sadaka ilikuwa ngapi? 700. 700. Tena mtunza hazina ni wewe. Alafu nikaenda chuoni, mmoja wa wazee wako wa kanisa wakampa hela apeleke kwa watoto, akazira njiani. Tunamaliza chuo wakampa hela, ilikuwa 140,010. Akanikata panga fye 40 akala, nakwambia. Kaniletea 70 tu, nikasema la, hicho nacho ni chumba cha shoka. Tukitaja maovu ya watu humu ndani, hata wakinitukana tukana huko nje wataona haya. Kafyeka nakwambia, na alinitoa mbele nje ya watu, akaenda akanipea pembeni. La, 700 sadaka 700, shilingi 700. Na sikutoka kanisa, sikuacha kazi. 700, unaelewa 700? Sasa mimi nimeanza, hiyo ni sadaka ya mwezi, sio ya kupewa mimi. Sadaka ya mwezi, humo humo matumizi ya maji na nini, 700. Nimeanza na 700. Leo unanisumbua nini wewe? Toka haraka, kimbilia kichwa. Haleluya. Ninalima mibiki mitari Iringa, nalima mahindi, nasafirisha mwenyewe kuleta Dar es Salaam nile na watoto wangu, ili leo muweko hapa wote humu ndani. Nimelima mibiki mitari kule, utasikia mwanangu, 700 ndio sadaka ya mwezi. 700. Unakumbuka tukaanza ujenzi, Amina, tukaanza ujenzi kakanisa, hela hamna, wamechangisha hela wakaishiwa. Na mimi kama mchungaji niliahidi za kwangu, nikasema sasa ili hawa watu wakazane, nikawakopesha. Hamjalipa hata hela yangu, niliwakopesha. Ya kuchangia mimi nimechangia, nikakuta wamekwama sasa, nikawakopea sasa, hii ni yangu ya chakula, na wakopesha wazee, mmalizie kupaua. Wewe uliwahi kuona mchungaji mpaka anakopesha kanisa? Pamoja na 700 bado hawana, mpaka mimi nimechangia ya kwangu, wakakuta wamekwama, nikaona wazee ili waende vizuri niwakopeshe wamalizie, lakini sikuwadai. Walipomaliza nilitaka tu wasijideule ili wafanye kazi vizuri. Baada ya hapo akasema hatumkopeshagi Mungu. Unasema nini sasa mimi kama nakopesha mpaka baraza la wazee? Huu ndio mtu wa kunyanyasa hapa. Huyu sinyanyasi na yoyote mimi. Kwa mikono yangu hii naishi, waweko washirika au wasiwepo, kwa mikono hii mikono hii naishi, sina wasiwasi hata moja. Kwa hiyo nakwambia ukweli bila kupapasa macho, ni hivi taa kwa jina la Yesu. Tunaongea nini hapo?
Ulevi. Kwa hiyo sasa mnaopenda ulevi ulevi humu mtoke. Kuna mijitu inatamani kunywa na kuna mijitu inakunywa. Mimi sinatembea hii Tanzania, nimekutana mijitu inapiga pombe kabisa, piga kabisa, macho mekundu hivi, halafu najidai kulia, anasema kwa kweli roho alinivaa sana. Hajavaliwa na roho, kapiga kimbumu. Hapana, hatugusi ulevi wa aina yoyote, wala tumbaku wala sigara wala nini, hatugusi. Na ninyi wote mlio na maduka, ole wako weke pombe, hilo duka lilaniwe liungue moto. Ole wako weke masigara, hilo duka lilaniwe liungue moto kwa jina la Yesu. Maana leo tuna maduka ya wapendwa wamejaza pombe, tuna nyumba za kulala wageni za wapendwa leo wamejaza pombe. Kwani nyinyi kwani yapo hayapo? Yapo mimi nyumba ya mpendwa, guest house yake na pombe kajaza. Wewe kama ni guest house ya mpendwa, weka soda, weka juice. Unajua baba mchungaji, sasa usipoweka bia wateja hawaji. Unarudi nyuma kwa ajili ya wateja. Hakuna tu hicho, wacha pombe. Na hii haihitaji mjadala. Sawa na unakwenda kwa waganga wa kienyeji, haihitaji mjadala. Eti wakaanza kujadiliana kikombe cha babu, wanasema sasa kikombe cha babu dhambi gani kama watu wanakunywa wanapona? Yaani huko ni kurudi nyuma kupitiliza. Jamani sisi tumeokoka, ni hospitali na kwa Yesu, ni hospitali na kwa Yesu. Vinywaji vyote, pombe marufuku, gongo sijui bia nini marufuku, sio kunywa tu, hata kuuza, hata biashara ya pombe marufuku ukiokoka. Haleluya, haleluya. Unajua kuna mzee mmoja alinishangaza, siwezi kumtaja kwa jina. Akasema, mzee, umekuja Dar es Salaam, punguza viwango, hutapata washiriki ukiendelea na msimamo huu huu wa kukataa dhambi kabisa. Dhambi haishagi kanisani, punguza. Nikasema sasa, ndugu yangu, kama hili jambo, hii Biblia ni ya mtu nitapunguza, lakini kama hii Biblia ya Mungu siruhusi kupunguza. Mimi imesema katika Ufunuo 22:18, mtu yeyote atakayepunguza atapunguziwa uzima wa milele. Mimi sitaki kupunguziwa, nataka niongezewe. Na nikamwambia kama hao watu ni wa Mungu watakuja, kama hawatataka kuja kwa sababu nimekataa pombe na zinaa na vitu vyote, na wasije, kwani wa kwangu mimi siokoagi. Yesu namwambia watu wako wamekatalia pombe, mimi naendelea na safari. Sasa kwani hawaji? Na sasa miezi mitatu ijayo patajaa hapa. Ulafi, ulafi ni kuto kutosheka. Ulafi, hili la ulafi sio vyakula tu, hata kwa vitu. Kuna watu walafi, walafi wa pesa, hatosheki na pesa, kila pesa haimtoshi. Kuna walafi wa mavazi, yaani hataki fashion impite, kila fashion halali, kila fashion halali. Kutokuridhika, utawa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kuna watu fashion zote, yaani ikimkosa fashion anaugua homa, imepita fashion ile. Hasa wanawake, wanawake nyinyi, wanawake, wanawake nyinyi, wanawake, mbingu kwenu nyembamba. Maneno, mdomo, masengenyo, wanawake. Ukishinda mdomo mbinguni utaingia. Halafu cha pili, kujipenda kupita kiasi.
Mpaka watu wanajiwekea makucha ya ngedere na kope za ngedere. Anakuangalia hivi, akitoa mkono dirishani hivi bila kuona, unaweza ukafikiri jini, mpaka uje umuone kumbe ni binadamu. Vidole vya bandia, mikucha, halafu na madoa madoa amedonoa donoa na rangi za ajabu ajabu. Nikasema sasa, halafu anasimama anafanya hivi, Bwana Yesu asifiwe, jini toka. Leo kumekucha. Wewe hata ukipiga kelele, there is a dressing, a language of dressing, unisikie vile unavyofanya katika mwili vinazungumza wewe. Kasome psychology na communication. Sioropoki hapa, naongea kitaaluma. Vitu vinaongea. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu anavaa tu viatu vyake, anavaa na kabegi kama kawazungu, anabadilisha na mondoko, anakuwa anaondoka vinti ndi mpaka na shingo unamkuta, nakwambia hata na miguu. Mwacha apigwe malaria, nakwambia anarudi kwenye mwondoko wake wa kawaida. Hata wanaume unamkuta yani akipata vimagari na vinini, nakwambia na katumbo akajaliwa kakaanza kuteremka kidogo, nakwambia hata anapotembea alikuwa anatembea tu kawaida, anaanza kutembea hivi kama bwana mkubwa, nakwambia anafika kwenye hoteli, nakwambia haya leta leta, alafu anakula vijiko viwili anaacha, alafu anakunywa soda nusu, anamwagia kwenye hiyo wali uliobaki, ni mchafu kasoro mbwa. Kama huwezi kula, pakua kidogo, waombe pale, naomba sahani wapendwa. Unamkosea Mungu, hiyo sio Mungu ameagiza hiyo chakula. Tunatakiwa kutunza, kutumia vizuri hicho chakula, ni mali ya Bwana. Acha ujinga wewe. Unatapanya tapanya, unaagiza vingi, unapakua, unaacha holela ili wazoe takataka. Nini Bwana wewe? Una busara, una akili? Pale nje kuna maskini wanasubiri, na wewe kaburi linakungoja. Hicho kitumbo kitayeyuka sekunde moja, utapigwa na kolera moja tu, tena unaharisha siku moja, asubuhi yake yani macho wanaweza kuweka kikombe. Ni udongo tu wewe, acha kujivuna, usinyanyase watu. Semeni amina wote. Wanadamu udongo tu. Angalia mtu anapata vihela kidogo, nakwambia ana yaani hajielewi kwamba huyo jamaa anayemtikisa na kichwa anautikisa udongo. Yaani unafanya hivi ni udongo, hiyo mikono yote udongo. Yaani ni udongology. Yaani ni Mr. Udongo. Wewe ni Mr. Udongo, hadi ufanyeje? Nyenyekea, tulia kwa Mungu wako, akufanye wa maana yeye kwa kukupa uzima wa milele. Huu udongo una thamani kukiwa ndani uzima wa milele. Ukiondoka ndani yako uzima wa milele ni udongo tu. Leo siku zako 20, 30, miaka 50 umeshakongoroka. Semeni amina. Fadhali mama tukae ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu kuzuri bwana. Haleluya. Unakuwa na kauzee kazuri. Yaani naweza hata kukimbia vio kauzee kazuri. Kuna jamaa, kuna wengine humu tukipa kama unabisha twende pale, alafu tukimbie mpaka pale. Kuna watu watakula miaka 30 hapa. Wamo humu miaka 50 tu, hoi miaka 55, hoi miaka 60 ndio wamo hoi kabisa 60. Hoi humu ndani 60. Hoi. Yaani watu wa 60 nimeokoka wakiwa na miaka 4. Wako hoi. Wewe uliye na 60 uelewe nimeokoka ukiwa na miaka 4. Wewe unakula matope, mimi nasema Yesu ni Bwana. Yaani wewe unakula matope, wewe miaka 60 wewe. Usije ukaleta kibiongo. Ukiwa na miaka 4 mimi nimeokoka, wewe bado unakula matope. Na unavaa vimidori huku unabeba unaita mtoto kile kigunzi, wala sio mwanasesere. Mimi nasema Yesu ni Bwana na najazwa Roho. Kwa hiyo tuelewane hapa ndani.
Haleluya! Na bado nachanja mbuga kwa jina la Yesu. Mke wangu pole, hongera. Asante kwa kutunza hiki kijamaa hiki hapa. Asante kwa kutunza hiki kiumbe mama. Haleluya. Ya, niko safi mzee Mbogo. Nimemwambia Bwana nipe nguvu nyingine nijilipize kisasi. Haleluya. Yesu wangu. Kaa kwa Yesu vizuri mwanangu. Kaa kwa Yesu vizuri bwana. We. Safi. Safi. Safi waweja getuko bizaho. Safi. Asante kuniletea binti yangu. Mzee, yule binti, yule mama ni mtu mzima naye aliyeokoka juzi amechoma vitu vyake. Yes, ni Wakondoa. Chuma cha pua. No, Wakondoa sio yeye. Yule wa Tabora. Yule Wakondoa yuko wapi? Umekuja wewe Wakondoa. Yuko wapi? Nilikwambia uje nikukabidhi kwa baba yako. Nani ana tatizo na ulevi ambaye unamsumbua, anatamani kunywa au anatamani kuvuta sigara? Nani anateswa na sigara? Nani anateswa na pombe? Saa nyingine unaota huko kilabuni. Nyosha mkono. Hakuna anayeotaka yuko kilabuni, usiogope. La nne na la mwisho. Nilitamani nimalize mapema, nimeshindwa. Niko ndani ya Yesu, ninabubujika. Nitazama, haleluya. Jamani, tumeelewa maana ya ulafi. Dhambi zinazohusiana na maisha ya kijamii, misukumo ya ndani. Maisha ya kijamii, misukumo ya ndani. Misukumo ya ndani ziko hizi hapa 9. 8. Ya kwanza, uadui, hisia kuu za chuki, ugomvi kwa maneno au kwa kupigana, wivu, kujitanguliza mwenyewe bila kujali wengine, hasira, ghadhabu kali, fitina, nigawanya, fanya kwa hila, faraka, kutokuwa na ushirikiano, kutofautiana, uzushi, mafundisho ya uongo, imani potofu, husuda, wivu katika matendo, kutokufurahi mafanikio ya mwingine, husuda. Hizi zote zimetajwa hapo: ugomvi, wivu, uadui, hasira, fitina, faraka, uzushi na vyote hivi. Vyote ni silaha za mwili wako, viko kwenye mwili wako. Na la tano, mambo yanayofanana na hayo, mstari ule wa 21b, mambo yanayofanana na hayo. Hayo yaliyotajwa hapo ni machache. Kuna mengine yamezaliwa wakati ule hayakuwepo, leo yamezaliwa. Mambo yanayofanana na hayo nayo lazima uyashinde. Huwezi kutaja dhambi zote. Mwingine anasema bangi imeandikwa wapi? Gongo imeandikwa wapi? Anataka aone neno gongo imeandikwa wapi? Imeandikwa mstari wa 21b, mambo yanayofanana na hayo. Kuna dhambi zingine hazikuweko miaka ile, zinagunduliwa leo, mambo yanayofanana na hayo. Kuna pombe zingine hazikuweko miaka ya nyuma, zimegunduliwa leo, mambo yanayofanana na hayo. Semeni amina wote. Silaha za Roho.
Silaha za Roho, mstari wa 22 hadi 26. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure tukichokozana na kumhusudiana. Sema amina. Sema amina. Umefungua sasa silaha za Roho, ili roho ishinde mwili. Ili roho ishinde mwili, lazima utumie silaha zinazoitwa tunda la Roho. Tunda la Roho ni nini? Tunda la Roho, tunda la Roho. Neno tunda, kwa nini hasemi matunda ya Roho? Anasema tunda la Roho, kuonyesha umoja wa zile tabia za tunda katika mtu mmoja. Linaitwa tunda kwa sababu ya kuonyesha hizo tabia za hilo tunda ndani ya mtu mmoja. Tunda la Roho ni kumfanania Kristo kwa mtu. Andika, tunda la Roho ni kumfanania Kristo kwa mtu. Yaani mtu, maisha ya mtu ya kumfanania Kristo ndiyo yanaitwa tunda la Roho. Kwa hiyo tukiishi kwa Roho, maana yake tuishi tukiongozwa na Roho, na Roho anatuongoza tuishi kama Kristo alivyoishi. Tuseme amina. Kuna kabesi kidogo, sijui kwa nini, ila niko vizuri. Amen. Tunda la Roho. Na tunda la Roho linagawanyika mara tatu. Mara tatu. Lile kule mara tano, ili hapa mara nne, sorry, mara tatu. Mara tatu, mara tatu, mara tatu, mara tatu. La kwanza, tunda linalohusiana na Mungu, tabia zinazokufanya uhusiane na Mungu, tabia zinazokuunganisha na Mungu, tunda linalohusiana na Mungu. Moja, upendo, agape, ndio msingi wa mengine yote. Ya pili, furaha. Furaha ni furaha ya ndani na chanzo chake ni Roho Mtakatifu, haiathiriwi na hali yoyote ya nje. Furaha hii ambayo ni tunda haiathiriwi na hali yoyote ya nje. Unaweza kusoma Warumi 8:28. Upendo wa agape. Kuna upendo wa agape, upendo wa fileosi, upendo wa sojisi, upendo wa erosi. Erosi, human affection. Sojisi, upendo kati ya mwanaume na mwanamke, ndoa, kuchumbiana huko, kupendana kama mume, mapenzi kati ya mwanaume na mwanamke, sojisi. Halafu kuna nini? Fileosi, urafiki. Theophilos, fileos, urafiki. Hivyo vyote weka pembeni. Agape, upendo wa kimungu usio na unafiki, usio na gawanyika, haugawanyiki. Mungu anatupenda wote sawa. Upendo huu wa agape ndio Mungu anataka wanaume wawapende wake zao, upendo ulio tayari kufa kwa ajili ya mwingine. Na ukiwa na upendo wa agape, uko tayari kufa kwa ajili ya Yesu, uko tayari kufa kwa ajili ya Mungu. Halafu furaha, hili ni tunda la Roho ambayo haiathiriwi na hali. Mtu wa Mungu aliyeokoka lazima siku zote ana furaha. Huwezi kumkuta amesinyaa uso, huwezi kumkuta anahangaika, huwezi kumkuta ana pressure, huwezi kumkuta yani ana pressure, yani mambo yamemzidia sasa, yani anahangaika, haelewi aende wapi. Sikiliza, furaha yetu sisi Chanzo chake ni Roho Mtakatifu. Hata tuwe kwenye majaribu, mioyoni tuna furaha. Hata tuwe kwenye mateso, mioyoni tuna furaha. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Msijisumbue kwa neno lolote. Katika kila jambo ni kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Wafilipi 4:13 mpaka 16. Na Bwana akubariki. Ukipokea furaha ya Bwana hutatikiswa. Hatufurahi kwa sababu tuna mavazi mazuri, hatufurahi kwa sababu tuna pesa nzuri, hatufurahi kwa sababu tumekula vizuri. Katika hali zote na mambo yote na mazingira yote, kwa kuwa tunampenda Bwana, tunayo furaha isiyotegemea mazingira, isiyotegemea hali. Watuchukie wasituchukie, tunayo furaha. Wawe na amani na sisi hawana amani, tunayo furaha. Wanitenge wasinitenge, ninayo furaha. Wanicheke wasinicheke, ninayo furaha. Furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana, pokea furaha ya Bwana. Na tunda jingine ni amani. Eirna, amani, eireni, amani inatolewa na Mungu mwenyewe. Yohana 14:27. Ni utulivu wa ndani usioathiriwa na tatizo lolote, internal peace, internal calmness, utulivu wa ndani usioathiriwa na kitu chochote. Amani moyoni mwangu, oh, kwa Yesu Mwokozi wangu, haleluya, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye ayo nami moyoni mwangu. Amani ya Yesu, amena. Amani, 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 amani. Oh, amani, amani, amani kwa Yesu. Oh, amani, amani, amani ya Yesu. Oh, amani, amani, amani ya Yesu. Oh, amani, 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 amani ya Yesu. Oh, amani ya Yesu. Amani ya Yesu. Nataka nikwambie, kama huna amani, mwite mfalme wa amani. Yeye ni tumepewa mtoto mwanamume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Yeye ni baba wa amani, mshauri wa ajabu, mfalme wa amani. Yeye ni Yehova Shalomo. Bwana ni amani yetu. Wakati dunia haina amani, Bwana ni amani yetu. Wakati nchi haina amani, Bwana ni amani yetu. Wakati wanadamu hawana amani na sisi, Bwana ni amani yetu. Chukua Bwana awe amani yako. Chukua Bwana awe na amani yako. Weke Bwana katika nyumba yako. Wekeni Bwana katika ndoa yenu. Yeye ni amani yetu. Yeye ni amani yetu. Yeye ni amani yetu. Watu wote waseme amina. Tunda namba 2, tunda linalohusiana na watu wengine. Hili tunda linalokusaidia kuishi na watu wengine. Moja, uvumilivu. Uvumilivu, macrothymia. Macrothymia Kiyunani, hali ya uvumilivu wakati mtu anateswa, anapobugudhiwa na dhiki ya aina mbalimbali bila kukata tamaa. Uvumilivu ni kusonga mbele licha ya vipingamizi. Is pressing forward despite obstacles and obstructions. Yani ni tendo la kusonga mbele bila kukata tamaa, bila kujali majaribu. Nimekula sijala, bado natembea na Yesu. Yani watu wananikubali wanikubali, bado natembea na Yesu. Pesa imeisha haijaisha, bado natembea na Yesu. Vikwazo vipo, bado natembea na Yesu. Mume wako hakutaki, bado tembea na Yesu. Ndugu zako wamekufukuza, Bado hakuna kukata tamaa, ni kusonga mbele licha ya bahari iliyo mbele yako, licha ya mto Yordani ulio mbele yako, licha ya Yeriko iliyo mbele yako, licha ya Goliath aliye mbele yako, songa mbele. Na unaposonga mbele, unakaza macho yako juu, unamtazama Yesu aliyezianza mbio hizi na akazimaliza salama, na kutangazia leo, songa mbele, songa mbele, songeni mbele wanaume, songa mbele, usiogope mama, songa mbele, usijali. Na kadiri unavyosonga mbele, Bwana anatangulia mbele yako. Ukifika kwenye kikwazo anakiondoa, unasonga mbele. Goliathi anasimama mbele yako, anapigwa chini, unasonga mbele. Bahari inasimama mbele yako, inagawanyika, unasonga mbele. Hela hazipo, unashangaa mtu ameleta chakula mwenyewe bila hata kumwambia. Unashangaa na kwambia nimesukuma kuleta chakula, anakuletea chakula. Nataka nikwambie, songa mbele, songa mbele, hatukati tamaa. Ndio maana Paulo anasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni dhiki? Je, ni njaa? Je, ni mauti? Je, yaliyo chini? Je, yaliyo juu? Tumekwisha kujua katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Vijana songa mbele, wanaume songa mbele, wanawake songa mbele, wababa songa mbele. Safari ya mbinguni inahitaji uvumilivu. Safari ya mbinguni inahitaji uvumilivu, inahitaji uvumilivu, inahitaji uvumilivu. Mama wakati anaimba akaimba wimbo ule, na isubiri ile kanda, na kupongeza mke wangu kwa kumaliza recording. Amemaliza Ijumaa, sasa tunaisubiri kanda ya mama mchungaji ikiandaliwa yenye wimbo 14. Sasa ule wimbo ameimba, mbinguni sio lele mama. Nakwambia wengi watajaribu kuingia wasiweze, wengi watajaribu kuingia wasiweze. Ubarikiwe mama, maana wengi wanajaribu, anapoingia akikutana na kikwazo anashituka, anaondoka. Wanaingia, anapigwa kofi na mume wake, anashituka, anakwenda kununua pombe, anajaribu kuingia, anaambiwa ni binti anafanya kazi, anaambiwa wewe usipokubali nitembee na wewe cheo hupandi. Anashituka, inabidi atembee na jamaa ili apate cheo. Nataka nikwambie binti, tunatangaza msimamo ya kwamba kamwe shetani hatagusa mwili wangu. Kazi nenda pembeni, cheo nenda pembeni, chochote nenda pembeni, liwalo na liwe, lakini lazima niingie. Nikiingia sitoki, naenda humo humo. Kama kuna majoka tutaonana mbele kwa mbele, kama kuna shetani tutaonana mbele kwa mbele, kama kuna fisi na nini, maadui wote tutakutana huko mbele kwa mbele. Lakini safari lazima iwepo, safari lazima iendelee. Acha biashara zife, lakini mbele kwa mbele. Acha watu wanicheke, ulikuwa wa maana, leo umekuwa wa ovyo. Safi, mbele kwa mbele. Haleluya!